Papa Zagabe Masudi, jambo grand frère, salama mkubwa wangu. Ndiyo kiongozi, unasema mzuri sana, na mimi nitagusia tu kuile point tu. Unajua batu bengi batu abajui maana ya groupe. Unaona bakongomani ni vitu ya mupya mupya, bangali banashtukia bajui maana ya groupe. Maana ya groupe, mtu akisema kitu kene aujui, usikikatale, kifatilie ujue kama ni ukweli ama kama utakikatala, acha mwingine atakitika ikitike. Na maana ya groupe ni kujulisha batu kitu gani kikinaendelea. Ndio maana tulikreaka hizi magroupe. Hii groupe ni kwa juu tujue vitu gani vinaendelea. Pelelo ndio alikreaka hii groupe. Pelelo ni iko chargé na communication ya mzee wetu William Amuri Yakutumba, mzee mheshimiwa general. Ni kwa juu batu bakwe banajua vitu vinaenda aye na kuchanga ile kitu kidogo wa 1 dollar wa 1 franc ya kuchanga ile makuta ikifika kwa Pelelo inaendaka ku magrupu ya bazalendo. Mbo nilitaka nigusie na mimi point ya Foka Mike. Kwanza mi siwezi muita honorable, mi namuita tu Foka Mike. Hawezi kuwa honorable mwinchi yangu mi Kongole. Foka Mike sio Kongole kwanza. Bandugu yetu, bandugu yangu, Foka Mike ni mwenye Rwanda. Foka Mike ni mwenye Rwanda a 100%. Probleme si bakongole tunakuwa na ile complexe. Kwa juu Foka Mike anajua ongea Kishi kunizidia mie. Aimfanyi Foka Mike anakuwa Kongole kunizidia mie. Mie niko Kongole wa baba na mama. Na mie ndakufiaka inchi yangu. Kama banapenda baniue, baniue kwa juu ya ukweli. Benzangu ba viongozi bote bibiko banasema oh, ulisema mbaya, rudilia. Sita rudilia, sita démentir. Mimi niko Congolais et je suis fier de l'être. Na ndakufa niko Congolais. Foka Mike sio Mkongomani. Foka Mike ni mwenye Rwanda. Na kwanza ngwani bambie, munajua Foka Mike iko parmi ba fondateur ya M23 ya kwanza. Hapana hii M23 ya leo. Hii M23 ya babisimo inakuwa leo. M23 ya kwanza parmi ba fondateur ya M23 bene Kanambe. Kwa juu Kanambe njo fondateur, mais ujue piko ba cofondateur. Fondateur anakuwaka na ba cofondateur banakuwaka kwa juu batu bawili abaleta idée mwa kuli mwa umwa njo analetaka njo banaita fondateur. Kisha bale ba cofondateur njo bale bene unendaka kuapprocher njo ba Foka Mike. Foka Mike ni mutu mwene Kanambe balifungula pamoja M23 ya kwanza mu Nord Kivu. Foka Mike kukwaka mu Sud Kivu, alikuwa njo ngambo ya Nord Kivu. Hii ni ma histoire tuko tunabambia batu biko natuambia bebiko proche ya histoire na ma preuve. Foka Mike alikuwa mu M23, ile M23 ya kwanza. Mufanye ma recherche mutazipata. M23 ya kwanza Foka Mike alikuwa akatumika nabo siku mingi. Sasa alitumika siku mingi bakamutoshaka Nord Kivu, bakamwambia wende former M23 mu Sud Kivu. Njo wakati alikimbiaka mu M23 akasema no, anakimbia mu M23, anakia naiba mamakuta na maarme ya mingi na basoda ya mingi, anatoka anakuya ku gouvernement ya Joseph Kanambe. Foka Mike kwa kusema leo mjue Foka Mike alitoka njo mu M23 ya Nord Kivu, akasema akakimbiaka na basoda na makuta au na maarme ya mingi, anakuya ku gouvernement ya Kanambe, akakuyaka Bukavu. Ilikuwa ni bule yabo, ilikuwa ni bule yabo. Kanambe ndio alimwambiaka toka uende Bukavu, sio utafika Bukavu watakukamata sasa gisiroa kwa juu bakongole ni bichuchu, bakongole ni biwerewere, njo Banyarwanda banatuitaka biwerewere, hapana biwelewele. Mwende muforme M23 mu Sud Kivu. Foka Mike ndio alikuwa mtu wa kwanza kuforme M23 mu Sud Kivu. Aba bote ba Bertrand Bisimwa banakia nyuma. Foka Mike ni fondateur wa M23 mu Sud Kivu. Foka Mike ndio alianza kupiga bale ba Hutu, mulisikia bale ba Interahamwe balikuwa na opere mu ozalantu Makalehe, Maluhihi. Foka Mike njo alianzaka kubapiga. Njo ilikuwa kabule bali mletaka mu Sud Kivu kwa juu atoshe ba Hutu bale ba Interahamwe mu Sud Kivu. Na njo Foka Mike bakamutia leo kumurekompense, njo bakamutia kakuwa ministre wa affaires intérieures na wa défense. Ngwani bashoke. Munajua kama makoro za Kanambe tangu wakati ya Kanambe na njo akoro ba alimwachiaka ndugu yake Uchilolo Felix Moiko leo, u musaliti mkubwa mwanatusaliti leo. Tangu wakati ya Kanambe, kwa kusema kwe mu ministère affaires intérieures, ministère ya défense, mu armée, il faut kuwe na ukuwe wa nationalité ya ngambo ya kule kubale batu. Njo bale unaona bafoka Mike, Njo bale unaona Bapurusi, njo bale unaona banani Bachishambo, njo bale unaona ule mwingine njo nani ancien gouverneur mwalikuwaka pale ule wa Ijwi, njo bale bote unaona ni batu biko na madouble nationalité, sio Bakongomani. Bakongomani tulamuke, hii ni vita ya Babantu na Banilotike. Banilotike biko natafuta pays yabo enye batamiliki na njo banachagula kwetu. Hii ni cause niko vrai, kila mkongomani mwatakufa kwa juu ya hii cause, uko héros na hivi vitaisha, mi na bagarantir vitaisha. Foka Mike alikuya mwe, okay, eske ni coïncidence? Munazani coïncidence hii? Foka Mike après tu une semaine aye kutosha basoda munjia, bale balikuwa ku formation banakuya na banaanza pita. Batu bemuko Bukavu juzi jana simuliona bale basoda biko napita kuile maposition kuifoka Mike alienda na tosha tosha, ndio banaenda banapita. Mesi hatutachoka position alilunguza maposition yetu metuko mu mapori, bakifika tutabapiga kwa juu tuko bakongomani ya 100%. Nibambie ngambo ya Mwenga kunakoka mzee mwa banamuita mzee Matebura Daniel na Kiriba, njo anabakia mwile époque ya ba Sylvestre Lwecha, ba mzee Laurent Désiré Kabila, abo njo banabakia na mzee wetu Dunia. Me mzee Dunia masiku anakuwa mgonjwa mgonjwa Uvira. Ule mzee Nyakiliba ile ngambo ya Mwenga kule ye achezaki. Sasa biko banapenda bakamate Mwenga kwa kusema baendeleshe vitabu ilfo bakuwe na makuta, makuta yabo inabaishia. Leo hii Kanambe anaanza enda Mazambi kwenda tafuta mabases Zambi, alikuwa Afrique du Sud banamuima Kenya déjà baba Kenya biko ndani Kenya iko nampatia logistique na ba special force ku trainer aba banatoka mangabo be balafundisha kule kuma training ilikuwa ni ba Uganda, ba Kenya na ba special force ba Rwanda. Sasa il faut bakamate Mwenga. Unaona bakamata Mwenga, Mwenga piko oro moya ya ajabu mu Mwenga, piko uranium ya ajabu, piko mercure ya ajabu. Sasa objectif yabo ni bakamate Mwenga, bakicontrôler Mwenga banakuwa na makuta, bakikuwa na makuta na njo kugagner vita. Awezi gagner vita naona makuta, njo kitu eneko pale. Mufungule macho bakongole, mufungule macho. Problème yetu si bakongole na kuwaka kwa juu ule mutu ni mushi anaongeaka tu kishi, sio mushi anaongea kishi. Kuongea kishi haiko ndio kukufanya unakuwa mushi. Kuongea kifulero haiko ndio nakufanya unakuwa kifulero. Kuongea kibembe, unajua mu Banyamulenge piko Banyamulenge banapigaka kifulero na kibembe, ukimusikia unazani mkongomani. Hapana, muache mambo ya vile. Na bandugu yetu ba benzangu ba viongozi ya ba maimai bote, mupange batoto aba batu banatuma bajeshi kwen zote, banatumana bajeshi ngambo ya Kalemi, Uvira, Kisangani, mutumane batoto mu maposition tubapunguze. Banasema ni 7000, ni bongo, haina 7000, abafiki hata 5000, ni bongo. Si unajua banaongezaka mazero aba batu wanaongeza mazero, abafiki hata 5000. Tuko na mainformation ziziko vrai ya batu balikuwa kule kuma formation yabo. Niko na trois confirmation ya mutu ananiambia aba batu abafiki 5000, biko 4000 et quelques, na mwabo ile 4000 et quelques plus ya 35% ni bagonjwa kwa juu ya souffrance ni balikuwa banapitia njani, biko na mabwaki. Unaona mtu anatoka mformation iko na mimba amukonaka. Wakati sisi tutokaka mu premier promotion ya mzee Laurent Désiré Kabila, bana tuprésenter pale kumunanira Uvira, amkona sisi tulikuwa tunatakata huko, unaona jeshi mpaka unasikia kwa juu tulikuwa tunakula bien mvugure, tuko tunakula mamvugure na mamaragi me aba batu hawakuwa banakula. Aba batu tubapunguze nombre, tubapunguze. Na ingine kitu nilibambia, antake atuyakamata Bukavu, Uvira itakuwa en danger kila siku. Bandugu yetu, Bukavu ndio objectif ya kwanza kwanza kwa sai, turécupérer Bukavu, tuachane na Felix. Ndugu yangu, ungali muradi uko unafanya nini muradi? Kwa ajili ile $1000 biko nakupatia $1500, $1500 ni nini? Tukikamata Bukavu si peke tutagérer recette. Kama uko na besoin ile $1000 tutakupatia ya mingi kuzidia, tutagérer recette, tutagérer maimpôts. Twende tukamate Bukavu. Bukavu ndio kunakuwa taxe za mingi, maimpôts za mingi. Twende tukamate Bukavu, tucontrôler na Uvira, tucontrôler kwanza Sud Kivu ikuwe yetu sie peke ba maimai. Tukamate kwanza Sud Kivu, Sud Kivu ikuwe yetu kwanza sie peke ba maimai. Tuachane kwanza na gouvernement kwa saizi, tuachane kwa na gouvernement. Tukirécupérer Sud Kivu, tunagérer Sud Kivu sie peke, hakuna muzalendo atakufuaka njala. Bazalendo mutaanza pokea, bamaimai mutaanza pokea salaire, bagénéral mutakuwa bien. Leo bagénéral munatoka mumapori munafika Uvira mpaka munakuwa babogari.
Ba général munakuwa sa ba musicien, munakuwa babogari bamwa banaanza pagala nchoko, eh? Congolais oyo mboka ya ndenge nini? Boketshu wa Yambo alobaka tuungane mkono ba Congolais, tukamate kwanza Sud Kivu yote en général, Sud Kivu, Bukavu, tukamate Mwenga, tukamate Uvira, zone ya Fizi, tukamate Sud Kivu en général, kisha tuzigérer sie peke, tuachane na bale batu ya gouvernement. Kila mtu wote wa gouvernement ni traître. Se banatuia commandant ya région, commandant ya région banamuua kwa juu ya nini? Kwa juu alikatala kudésarmer bazalendo ile siku ya masasi Muvira. Ile siku ya masasi Muvira, Foka Mike alimpigia simu akamwambia adésarmer ba maimai Muvira. Alikatala, akamwambia Foka Mike, siwezi désarmer ba ndugu yangu. Akamwambia muarmée balitufundishaka ordre mal donné usi exécuter na mista exécuter. Foka Mike alipana rapport Kinshasa, leo ile balikuya banamuua, bale balitoka Kinshasa balikuwa na kia ni kumuua tu. Bitu ya magani ya maana baleta, hata lisasi mwa bakuleta, hata bunduki mwa bakuleta. Ile ma 1000 dollars tu baligabulia batu ma 1500 dollars na ma 100 dollars, 100 dollars na ma 300 dollars. Balikuya njo kukia kumuua commandant ya région. Balikuya banamaliza uwa commandant ya région na binaishia pale na bakarudia. Mais Mzee Laurent Désiré Kabila alikuwa anatuambia kila wakati, mimi nakumbukaka mzee alikuwa anatuambia après la guerre c'est la justice. Mzee alikuwa anatuambia batoto yangu, usione leo mnakamata silaha muko napigana vita, mufate constitution ya nchi, kwa juu après la guerre c'est la justice. Mujue kama après la guerre, après vita kutakuwa justice. Mkongomani wote mwalisaliti nchi yake, mkongomani wote motasaliti nchi yako, ujue ke après la guerre c'est la justice. Piko batu bene ukikimbia nationalité yako tutairévoquer, utakuwa bila nationalité. Mwanglais bana baitaka ba stateless, mutu mwana nationalité njo kisi utakuwa. Mais tukikukamata tutakupatia kamba ujinyonge we peke, kwa juu Yuda hakuna mwalimu wake alijinyongaka. Malipo ya msaliti ni kujinyonga. Bandugu yangu, tupartage hii ma message, tupartage hii message, kila Congolais aisikie. L'heure est grave. Batoto ya Est, piko siku tutalamuka hatuna inchi, piko siku tutalamuka hatuna inchi, baisha tubeba inchi. Hatutaitika hata siku moja mutusi abebe inchi yetu, hata siku moya. Kongo tuko na 450 tribu, hakuna mutusi. Kongo tuko na malangue, hakuna langue ya Kinyarwanda mu Kongo haiexiste na haita existaka. Mzee Laurent Désiré Kabila, Patrice Lumumba balikuwa nasema kila wakati Kongo iko moya na iko indivisible, hakuna mtu atakabulaka Kongo na tutabakia Kongo. Lakini tuanzie kwanza mu Sud Kivu, tulibérer kwanza Sud Kivu yote,